Ngĩanda ngĩtigiria nĩngagunĩka, na mũherithia ngĩanda ngĩtigiria nĩngagunĩka. Ĩreke nguhutie mũkono na Gĩkũyũ nĩaugire ona nyoki ndĩgĩtĩire ongaga nĩgimaraga. Thutha wa gũtubatubio na gũteithio metiwaki na wendo wa mami rĩu nĩ hĩndĩ wacoka mũciĩ, na wendo wa mami rĩu nĩ hĩndĩ wacoka mũciĩ. Nĩkĩo wa mama ndahuha coro na nyanĩrĩre nĩwe ngwĩkĩra gĩũke mwendwa ĩ ũirie riũa wona ta ngũkua wega nĩwegerie wendo nĩ njĩra igũrũ ono unyũke wendo wĩ sawa unyo wa mwĩrĩ ti ũkĩga ndari wendo wĩ cama kĩrĩrĩ kĩũguni wendo utio onawe kungo rĩngĩ mwendwa nginya therũke wendo utio onawe kungo rĩngĩ mwendwa nginya therũke.
Come on in. I tell you. Hey, and you're singing from the soul. Amazing. I don't know Michael. I tell you, Samidoh in the house. Una swali kwake na kupatia fursa ya kuweza kumuuliza, lakini najua leo mashabiki ni wengi tu, nataka kukupatia mkono eh? Unaweza kumpatia hi at Massawe Japanni, Twitter handle yangu, Insta, Facebook, 020 44 45 975. I tell you, Samidoh, nakwambia leo itaweza kieleweke
Gĩcami nĩ ndoka itarĩ mũkenu ici ndeto nĩ ndehu metheko ici ti ng'ano iria mwathekaga tũhĩĩ twitũ twaya kũhunga ĩndĩroria tũhĩĩ twitũ twĩkũ maitũ kĩrera gakumenyage ũrarera mũthuri wa mũndũ no karera baba wa twana.
wewe.
Ng'ano icio mũiguaga cia rware nĩ ndatemwo mũgatheka mũno na mũkoiga nĩ ndanyuire njohi mũrĩ mwanjũria nyuaga nĩkĩ ndĩroria tũhĩĩ twitũ twĩkũ maitũ kĩrera gakumenyage
Wote wameanza kupiga nduru jamani, sehemu tofauti sasa hivi.
wa mũndũ.
Samidoh in the house. Samidoh. Yaani Samidoh nikikuangalia ukipiga gitaa na ukiimba, you're singing from the soul, yani, and you're smiling and it's beautiful to watch you do it.
Yes. Yes.
Wow. Wow. Okay, shabiki wako mkubwa sana anaitwa Koi Maikweki. Msalimie tu afurahi.
Anaitwa Koima?
Koi Maikweki.
Koima Ikweki.
Yes.
Unaisoma vizuri
Koi anaitwa Koi Karigiti Maikweki.
ama unaweka accent ya Kikwelu? Koi, salimika sana.
Anyway.
Niko hapa. Tuma request nikuchapie. Hivyo hivyo tu.
Okay. Samidoh, ulikuwa backup singer wa Kamande wa Kioi.
Yes. Yes.
Yes, Kamande wa Kioi.
Wakioi. Yes.
Hivyo ndio ulianza muziki.
Hivyo ndio nilianza muziki, nilikuwa backup vocalist. So many years ago.
How many years ago?
Nilianza 2009, so sasa ni miaka 10 inaelekea kufika.
Wow. Wow. Yeah.
So hapo ndipo nilisomea music kidogo. Unajua music ni, najua mimi sinanga voice box, so unielewe nikiimba.
Okay. Okay.
Hapo ndipo kidogo nilisomea, nilikuja kusoma music kidogo. Unajua ni kitu unasoma, art unasoma ukiifanya mara mingi.
Okay.
So hapo ndipo nilisomea nikajua hapa unafaa kwenda hivi, ukitaka kuimba hivi unaenda hivi. Na nikapata interest ya gitaa hiyo time sasa.
Okay. So ukiwa backup vocalist ndio ulipata interest ya kucheza gitaa.
Yes. Ya kucheza gitaa. Yeah.
Okay. Mlifanya naye kwa pamoja kwa muda gani?
Around 2.5 years.
Okay. Ukaona hapana, acha nianze kutafuta pesa yangu.
Nitafute kitu ingine.
Mkikuyu kangi na wewe sana. You can hire But you can't buy them.
Ndio hiyo sasa.
So wow, sasa hivi you're quite a star, okay? Unawasiliana na Kamande, anakuja kwa show zako, unakwenda kwa zake.
Ah, tunapatana tu juu sasa huyo ni kama baba yangu kimuziki. So mara mingi tuna hata si kwa show peke yake, hata kwa life tu ya kawaida namuuliza baba uko pande gani?
Okay. Oh, wow.
Ah, pewa nyama, pewa kitu kidogo. Ujue sasa
Alitembea na wewe kwa muziki na ndio alikuleta kwa muziki, eh?
ndio hiyo.
Wow.
Yes.
Wakati ambapo ulipotoka, wajua kuna mtu anataka kupoteza mtu wake kwa bendi, consistency, alafu I mean this is your team.
Yes.
Okay? How was it for him akijua kwamba unatoka na unaenda kuanza yako and now you actually made it and you made it bigger than him?
Actually nikitoka sikuenda kwa music direct.
Kwa maoni yangu.
Nilitoka nikaenda shule kwanza. Nikajoin Kenya nilikuwa nasoma pale Kenya Polytechnic, nilikuwa nasomea business na IT, diploma ya biashara na IT.
Kusomea nini? Okay.
So later music nilikuja kuanza hata nikiwa nimeajiriwa tayari.
Okay.
After shule nimeenda nikabahatisha kupata kazi ya polisi nikapata. So
Tunakuja hapo by the way. Yeah.
music nimekuja kutafuta kuianza 2016. Already nikiwa kwa kazi, niliajiriwa 2013, so after miaka 2 3 ndio nikaanza kuimba sasa kivyangu.
Okay.
So si kutoka direct nikaenda kwa muziki. Although pia hata kama unaenda wapi pia mtu huona hapa ni kama kutabaki mwanya kidogo. Lakini talanta ni mingi mtaani, so alipata wengine pia.
Oh, wow. Okay. Ulijipata vipi kama polisi? Because you know, polisi kuna sura ya polisi tu. Sammidoh si kwa ubaya. Yako ikai polisi. In fact ukinishika ndio unanichezea.
Naona unashangaa huyu kijana iko nini?
Ndio wewe waacha wewe. Wacha kijana, you have a soft look.
Yes.
Polisi ni polisi. Kuna vile polisi ukaa tu, sio ngumu.
Sura ngumu. Sasa
Ulijipataje kama polisi?
kwanza nilikuwa natafuta kazi. So ukitafuta kazi around 20 years
Ulikuwa na miaka mingapi? Okay, at the time, eh? Okay.
hapo. So hapo ndipo okay, nilikuwa natafuta kazi juu life ilikuwa hard kwangu sana, juu niko na watoto nyuma yangu, sina baba, sina mama.
What happened to your parents?
Babangu alikufa nikiwa mchanga sana, around 3 years. Mamangu alikufa nikiwa form 1.
Okay.
So nimesoma kijijini peke yangu. So you can imagine hata kumaliza shule baada ya hiyo kuhustle hustle, huna mtu unategemea.
Nani alikusomesha ukamaliza form 4?
Nilikuwa nasomeshwa na neighbors. Mi ni mtoto wa community.
Wow.
Kwa mahali inaitwa Oljoro Rock.
Okay.
So nilisomea huko, natumia bursary, nachukua, najipikia, naomba unga kwa huyu leo, sukuma wiki kwa yule mwingine.
Mlikuwa watoto wangapi?
Ah, nilikuwa na brothers watano, lakini wawili sasa ni wakubwa.
Okay.
So wenye wako nyuma yangu walikuwa watatu.
Ulikuwa ni mtoto wangapi? Wewe ni mtoto wa tatu. So wale vijana ndugu zako wawili walikuwa washatoka tayari. So umebaki na wadogo wako.
Washatoka tayari wadogo wangu.
Okay.
So wadogo wangu walichukuliwa sasa na aunties, uncles, wakaenda.
Ukaachwa peke yako kwa boma.
Sasa nikaamua wacha nipambane na hii maisha.
Wa.
So nilisomea huko. So challenges zilikuwa mingi even after completion ya shule. Kazi unajua hakuna mtu unategemea utamwambia na matumizi bado uko nayo umwambie nitumie pesa hakuna. So I really needed a job.
Yeah.
Nikaamua wacha nibahatishe. Though nilikuwa nimebahatisha mara kadhaa, lakini mwisho mwisho
Uliingiaje? Nani ulijua juu tunajua ulishaachwa, ni majirani wamekusaidia.
ni Mungu, nilikuwa najua Mungu.
Hii ni Kenya bwana.
Nilikuwa najua Mungu.
Huyu ni nani? Yaani alikuonekania?
Ah, kidogo. Hiyo time hata sikuwa niende hiyo recruitment actually. Ni mtu nilienda kwa mtu akani encourage. Alikuwa hata sikuwa najuana na yeye actually.
Yeah.
Niliamka asubuhi moja, nikachukua makaratasi zangu za shule, nikaenda kwa ofisi ya DC.
Yeah. Wow. Okay.
Nikaketi hapo. Siku ya kwanza, secretary unajua anakuuliza unataka kuona DC umwambie nini? Sasa unakaa tu umeparara parara. Day one, day one, day two, day three nikafanikiwa kumuona, nikajieleza.
Alafu cases nyingi za kusaidiwa ni nyingi.
Akaniambia wewe kuja bahatisha Bahati yako. Ukiwa sawa, wewe kimbia, ukifika pale tutasaidia mahali tutaweza. Hivyo hivyo nikapata kazi.
Ulitoka mbio ile hawajaiona.
Nikakuja namba 2, ni kama nilikuwa nafukuza. Naangalia nyuma hivi naona shida, naongeza speed.
Wow. Na hivi ndio ulivyojipata afisa wa polisi, eh?
Yes.
Okay, au uko kitengo gani? Traffic, uko upande gani?
Hapana, niko inaitwa general duty.
Okay, which is what?
Ah, unajua sasa hizo sijui kama utazielewa vizuri, lakini
Ni tuelezee tu, mimi na mwananchi mwenzangu hatuelewi. Ile tunajua ni ya traffic.
general duty. Oh, hapana.
Yeah.
Si traffic, general duty ni wenye siku hizi sasa tunavaa ile nguo ya blue na unakaa
Okay. Ugly uniform. My goodness.
Change, change, utazoea tu.
You know, no, by the way, I'm sorry. Mimi huwa kwanza nikiona blue, I don't take that person seriously. For real. Huwa naona ai, huyo ni kanjo.
Usiangalie uniform, angalia akili na kenye kiko ndani ya hiyo uniform.
So general unit unakaa katika ofisi, more of administration work, eh?
Ah, ni kazi saa hii ile kazi mimi nafanya ni kwa ofisi za commission hapa Westlands tu hapa Sky Park.
Yeah. Okay.
So kuna security hiyo ofisi nini kwa wakati huu.
Okay. Are you happy being a policeman? Because you see, a policeman sasa hivi kwa kweli tuseme ukweli kwamba wana jina mbaya zaidi. Tumeweza kuona na kushuhudia vitu ambavyo wameweza kufanya, very ugly scenes. Just the other day, MCA Mutheu alikuwa anapigwa kichapo cha mbwa, grown men wakimshambulia mwanamke ambaye hana hata ana, yani an armed woman.
Yes.
Really, what's happening? What's happening? What's happening?
Kwanza
Kwa task force yenu nini niko na maswali mengi by the way. Jibu kwanza hiyo.
nitakujibu nikwambie,
Yeah.
kitengo cha polisi ama police service inakaa kama tumbo la mama. Tumbo ya mama inazaa pasta, itatoka mwanamuziki, itatoka mwizi, itatoka mchawi. So kama service huwezi control watoto wote hawajatoka mahali moja, hawajalelewa the same way, hawako wote sawa.
Hawako wote sawa. Wewe kama policeman, wewe kama afisa wa polisi Sammidoh, ukishuhudia kitu kama hicho, okay, how do you feel honestly as a policeman?
Kifikra, yes. Hata kama si kama policeman, hata kwa raia peke yake bila hata kuweka nini, utafeel vibaya. Juu hiyo kitu inaweza fanyikia maybe ndugu yangu, bibi yangu, hujui, huwezi encourage.
Niulize tu, maanake hilo ndio swala mimi huwa sijaielewa kwenye kipindi, mara nyingi huwa ni kitu ambacho nimeangazia zaidi.
Yes.
Ni kwamba mnakosa kupelekwa kwa training ya kutosha jinsi ambavyo how to handle people, okay, wakati wa crisis, ama tu kwamba tunajua hali duni afisa wa polisi, mishahara duni wanayopokea, ni kwamba wanaleta frustrations kazini, because I never understand what is it. Ni kwamba proper training haifanywi ama what is the issue? Because hatuwezi, we can never use hii excuse unatumia, oh, tumbo la mama linatoa watu tofauti na watu wanaaga, jamani, watu wanaumia.
Yeah.
Yeah.
Okay, kwanza ile maoni nitakupea ni maoni yangu juu siongei hapa kama mimi ni sportsman.
Umekuja kama Sammidoh. Okay.
Sijakuja kama sportsman.
But then what's your real name?
Naitwa Samuel Mushoki Ndirangu na hii ni maoni yangu kama Samuel.
Okay. Okay, Samuel.
Juu nikiongea kama kitengo, hiyo ni kazi ya mtu mwingine kuongea kwa niaba ya polisi. Walakini nitasema training hiyo ni thara, hiyo inatosha, inatosha.
Yeah.
So ni vile tu nilikwambia hapo tu kwa tumbo la mama, fuata. Juu hata hapa kazini you don't behave the same you people. Hata kwa journalist kuna mwingine ataona nilifanya hivi, mwingine anatoka anaenda sijui una take advantage ya mtu anatafuta pesa ya hospitali, unamwambia leta pesa nataka kuya hii nini, unaona?
Kabisa.
So siwezi sema ati askari wote wako hivyo. Kuna askari wazuri sana, wazuri tena sana. Na
Wewe ukiwa mmoja wao.
yes. Na pia ukiangalia pia hiyo pande ya picha mbaya, angalia kuna wenye wanapoteza maisha yao huko kwa boda wakikulinda pia, unaona?
Of course siwezi kusema ati yeah.
Tuache kuangalia tu hapa mtaa, hii makosa ilifanyika na now you dwell on it.
Ai, lakini unajua makosa ni mengi kushinda mazuri.
Lakini nilikwambia hata ukihang kitambaa ya white hapa, Halafu uweke dot ya black pale katikati.
Hakika. Yeah.
Hiyo dot nyeusi ndio watu wanaiona sana.
Unaanza kuzungumza kama msanii.
Hawaoni the other part. Unaelewa?
Samidoh, you need to resign.
No, hapo siwezi.
Resign too. By the way, let me ask, kwa sababu kwa kweli tunajua mishahara ya afisa wa polisi na tunajua what talent can do to you.
Yes.
Tunajua kwamba, I mean, you're big, you, for real, Samidoh, you're big.
Yes.
Okay. What you get, najua kwa show moja tu ni mshahara wako labda wa miezi 5.
Ni kweli.
Yani, so why inakuwaje, mbona bado unataka kusisitiza kuwa afisa wa polisi yet talanta yako inakulipa 10 times better?
Okay, mimi hii kazi ya polisi nasemanga simply nilitafuta nikiwa bila shati. Na nilikuwa napitia magumu sana. So ni stepping stone ya, nilikanyanga hapa ndio nifike pale. So sina reason ya kuiacha ama nione kama haifai.
Okay.
Na pia talent si ati ni music peke yake. Kuna wanariadha wanakimbia pia kwa kikosi na they are earning a lot of money. Na hata pia kwa hii kazi hakuna kazi Kenya ama duniani itakulipa vizuri kama talanta. Hata kama wewe ni president wa hii nchi, unaona hata mshahara ya president wa Kenya angalia tu, compare na mwanariadha mwingine utaona ana, lakini si kusema utadekeza hii ndio ati juu haina pesa, iko na umuhimu wake pia.
Kabisa. Yeah. Okay. Una familia yako pengine?
Ndio.
Okay.
Nitakosa kweli.
Okay. Mke na watoto wangapi?
Mke na watoto wawili.
Oh, wow. How old?
Msichana ni mkubwa kwa miaka, anaelekea miaka 10 sasa. The son is 4 years old.
Kwa hivyo ulioa ukiwa na umri mdogo, eh?
Sana.
Miaka mingapi?
Was it 20 or 19?
Ukiwa miaka mingapi?
Hapa
Mlipatana wapi na mke wako?
shule, huyo ni girlfriend yangu wa shule.
Oh, wow, amazing.
In short.
Wow. Eh, hiyo sasa ndio inaitwa real love, real love. Yani she has seen you grow. Kama unapitia shida, una kazi.
Lakini inakuanga poa. Lakini on the other side unajua sasa sometimes ukiongea naonanga, ai, si nilikuona tu na kinyasa ya shule wewe.
Hakika eh, akuchukuli serious.
Sometimes.
Okay.
But ni poa.
Okay. Wow. Wow, but that's a beautiful thing. So miaka mingapi pamoja na mke wako? How many years together?
Tumekaa miaka immediately nilioa ndio nilipata huyo mtoto. So ndoa ni kama inaenda miaka 10 sasa.
Miaka 10 kwa pamoja. Changamoto gani umeweza kupitia, Samidoh, kwa ndoa yako? Kama mwanamuziki, kama afisa wa polisi, unajua in fact I'll come back there nijue tu jinsi una balance kazi ya utumishi kwa umma na pia ipe nyingine ni entertaining mafans.
Changamoto although zina ni different kutoka kwa hii familia kwenda kwa ile ingine, lakini zangu mara mingi, unajua love ni kitu inataka sacrifice ya time mara mingi, na time ikikosa communication pia inakatika kidogo kidogo, so unapata mnagombana kitu haina maana, ni communication haikuwepo, lakini tuna solve tu.
Okay. Okay. Nini inachangia zaidi,
Kazi ya muziki mara mingi.
kazi ya muziki zaidi? Kwa sababu unahitajika kuondoka kwenda
Kuondoka unaenda mbali, urudi nyumbani, mafans pia ndio hawa, simu saa 6 usiku, Sami.
Be hawa kina Wamboi, babe.
Sasa kama angeona hiyo, unajua kuelezea ni mbona anakuita hivi?
Ameshakuita babe. Yeah. Babe.
Na unaona haja huyo hana.
Jamani kina mama, msivunje ndoa za wenyewe. Ni mwanamuziki ndio unampenda, lakini majina mengine usimuite mtu ambaye ana familia yake. Tusivunje ndoa. Ni mtu anampenda mke wake.
Hapana hata.
Oh, si rahisi watu wanakutana huku kweli Samidoh, watu wanakutana kama watu tumekuwa watu wazima, tumetengeneza pesa, umeoga, uko msafi, umenielewa eh? Mtu ajui ile shida ambayo umepitia. And your woman anaitwaje mke wako?
Anaitwa Edith.
Edith amekuona when you are nothing. Sasa hivi umekuja hapa na tweed jacket, my friends. Hii ulikuwa unaona labda kwa duka. So hakika ni kitu cha kufurahisha, ni kitu kwa mtu ambaye anasikiliza kipindi, labda ameanza sehemu fulani na mpenzi wake. Okay, ni kuwapatia tu matumaini kwamba Eventually one day itakuwa ni nzuri tu.
Itakuwa poa.
Itaweza.
Itaweza.
Tupatie kitu kabla ni kushika maswali kwa mafans.
Rĩrĩa warĩ mũnini ũgĩthoma, nĩwahenereirio nĩ gathiraka. Wanda yake agĩcenjia raini, agĩthama kwao agĩthiĩ gwaku. Nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ, cio makwĩrire nĩ mũhĩnju, mamenye nĩwe ndarathimĩirwo. Yata nĩatuonaga twĩ nawe, atĩ iria njũragia tuĩte ihotia. Ndamwĩraga nĩwe mwendwa wakwa, niĩ njetagĩrĩra ũrĩkie gũthoma. Nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ, cio makwĩrire nĩ mũhĩnju, mamenye nĩwe ndarathimĩirwo. Ndathire gwitũ Njororoko, ngĩkĩthiĩ mwena ngĩcoka wangĩ. Coka ndoririe magua witũ, kana mũthenya ũcio nĩatuonete. Nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ, cio makwĩrire nĩ mũhĩnju, mamenye nĩwe ndarathimĩirwo. Ũrĩa ũkeina mwana waku, niĩ ndingĩkũmena nĩ kũgĩa mwana. Ũmenye harĩa ndakũigĩte, ũmenye mũndũ eriraga agĩcoka.
Mi nasema kitu kimoja, resign.
Yes.
Resign from the police force.
Siendi, sing'atuki, sitoki, sing'oki.
Unasema ndio nikusafisha, eh?
Sitoki kamwe.
Sasa mshahara yako ya polisi unapatiaga nani?
Iko tu.
Unaipeleka wapi? Maanake really it's a drop in the ocean.
Ina kazi mingi na pia unajua nilisaidiwa.
Ah, okay.
Mahali nilisaidiwa pia kwa hiyo shule kuna watoto nafunza, so hiyo ndio kazi yake.
Okay.
Nalipa school fees wamalize from form 1, mwingine ako form 2. Wamalize, ikiwa bado sawa wataendelea.
Wale majirani ambao walikusomesha wako wapi? Ni nani?
Wako
Ni mama, baba, ni akina nani?
ni wengi, ni wamama. Unajua sasa yani unajua uko na majirani wengi kama 10, si ati ni mtu mmoja.
Kwa hivyo sio mtu mmoja alijitolea ati couple moja.
Hapana.
Okay. So do you keep in touch?
Very.
Mnawasiliana?
Nilikuwa tu juzi, last week na chakula, unajua kuna watu vulnerable kwa hiyo nini. So nilienda nikatafuta chakula, nikagawa kwa around watu 100, ndio ikae kama ni nashukuru, wasione kama nilihepea Nairobi.
Okay. Okay. Useme asante. Na mara kwa mara unaenda nyumbani unawatembelea.
Nawatembelea.
Okay. Safi. Sammidoh, unafanya collabo na Sauti Sol. When are you releasing the song?
Tunapanga, sasa hii ndio iko kwa process ya kupika pika.
Inaweza?
Natumai itaweza. Unajua ukifanya kitu unakaa na matumaini, si ile kujipiga kifua itaweza.
Kabisa.
Tunaenda na hope tu Mungu akiwa ndani itakuwa sawa.
Okay. We part yako ni lugha Kikuyu?
Nataka waimbe Kikuyu pia wao.
Oh wow, nice. Okay.
Na mimi niimbe Kiluhya kidogo.
Okay. Na ndilo swali ambalo wasikilizaji tofauti wameweza kuuliza, kuna uwezekano wako pengine kubadilisha lugha siku za usoni?
Kwanza ni vizuri ukianza ku preach gospel, unaanza na mahali uko. So mimi kwanza niliconcentrate na inaitwa niche market kidogo central, ikinini sasa unaenda ukipanda.
Okay. Yeah.
Otherwise unaweza ukianza kutembea na stairs ya tatu, unaweza rudi, unaweza poromoka vibaya sana. So lazima utengeneze foundation mzuri, lakini itafanyika soon.
Hakika. Okay. Okay. Kuna msikilizaji mwingine ameuliza kuimba nyimbo from gospel to secular, what do you think? Watu ambao wanarukaruka.
Mara mingi hiyo ni msanii mwenyewe. So it is very depends on msanii mwenyewe. Kama ngoma zangu mara mingi unapata naimba, nachanganya pia. Naimba kama relationship yangu na Mungu, venye tuna relate naimbia kitu kama hiyo. Otherwise kuna wasanii pia, unajua usanii ni tofauti. Kuna mwenye ako na hicho kipawa cha kupewa kabisa, kuna mwingine anabahatisha. So akiona hii pande haiendi vizuri, anaruka hii, anaruka hii, ndio hiyo.
Anaruka huku kwingine. Tamaa. Okay. Kuna wasikilizaji wawili wakubwa zaidi wako, lazima wataje majina, actually watatu.
Yes.
Koi, Aida Mwangi, Aida Mwangi anajua mpaka bibi watoto wako na majina.
Allah.
Salimia tu Aida Mwangi aishe.
Aida Mwangi, salimika sana.
Mariam Julia na Wamboi Juma.
Koi, Mariam na Wamboi.
Hao ndio mashabiki wako wakubwa zaidi kwenye kipindi.
Thank you.
Kabla ya kumalizia na ucheze nyimbo ya Karetu ka Yes.
Kairitu gakwa the song from my God.
Una balance vipi kazi ya kwa afisa wa polisi na entertainment? How do you balance these two?
Na balance hivi, kazi ya polisi nafanya from Monday to Friday. Friday jioni mpaka Sunday jioni. Ni kazi yangu. Ni kama free time yangu.
Okay. Okay. So during the week hata ukaitwa huwezi enda kufanya show, eh?
Mara mingi ni ngumu.
Okay.
Unless nifanye na mpango na wakubwa nini, nipange kazi yangu ndio nielekee.
Okay. Lakini ufanye kazi za usiku, yako ni kawaida tu mchana.
Mara mingi ni mchana mchana.
8 to 5. Okay. Safi.
Yes.
Take it away, the stage is yours.
Kairĩtu gakwa waneneha, maitũ ndũkanatuĩke bũrĩrĩ, ndũkanateng'eranie na thĩ, na nĩũgũtũũra maica mega. Nĩnyonete maingĩ gũgũkĩra, wathikĩrĩria nĩũgeteithia, wathikĩrĩria nĩũgeteithia. Kairĩtu gakwa waneneha, ndũkanathũkie mwĩrĩ waku, mũthuri rika rĩakwa mami, ũcio ti wendo ũcio nĩ ũrimũ. Ngai nĩakũigĩire manene, menyerera hekarũ yake, wamwĩhoka ndũngĩrĩa thĩna, waga kũndeithia nĩũgeteithia, waga kũndeithia nĩũgeteithia.
Hiyo ingine ya kuja kwa show.
Si ndio? Wacha kuzoea. Maneno yako ya mwisho Sammidoh, unasemaje kwa mashabiki wako jamani? Msimu huu wamekukosa sana kwa sababu ya coronavirus.
Sina maneno mingi. Kwanza ni kuwashukuru sana juu ni wao wametengeneza Sammidoh akuwe huyu Sammidoh. So bila mashabiki hakuna Sammidoh. So mimi ni wao na wao ni mimi.
We are us.
We are us. We are inseparable.
Yeah. Yeah.
Hakuna mtu atakuja atutenganishe na wao, nawapenda sana. Na tunaomba na tunatumai ya kwamba hii kitu itaenda haraka.
Okay.
Itaisha. Najua ni kugumu sana huko nje, lakini watu unajua mara mingi kazi kama hakuna na chakula hakuna, watu feel desperate sana. Lakini ni kwa muda tu, we shall overcome. Na ikirudi, nadhani tutaanza na show moja stadium ya free.
Okay. That's what you're planning.
Ya free, tujaze steady na tushukuru Mungu na ndio maisha iendelee from there.
Okay. Okay.
Yes.
Okay.
Thank you.
Safi. Thank you very much, Sammidoh.
Yes.